Bwana, niko na Mnandi mapema kabisa, yupo katika dimba hili la Benjamin William Mkapa hapa katika viunga vya nje. Huenda huyo alikuwa anajua chochote. Bwana Mnandi, mapema sana. Alafu taarifa imetoka saa 6:30 kwamba mnakuja. Ulikuwa unajua mnaleta timu ya?
Mimi nimefika hapa toka saa 4 na nilifanya vipindi na media nyingi na nilisema 75% timu itakuja Benjamin Mkapa. Na mimi nimekuja mapema kwa ajili ya kufanya maandalizi na kuangalia hali ya hewa ikoje hapa uwanjani. Na sijawahi kuja mapema hivi kwenye dabi, lakini nimekuja mapema kwa sababu najua nini kinaendelea. Na nilijua nini kitakuja kutokea siku, yani muda utakaoelekea, kwa sababu nilijua kama mechi itakuwepo tu. Sababu kuna ambushi imeendelea, Simba kweli kwa hawataki kuleta timu. Lakini kutokana na mazingira yalivyo na siku, sababu tunaishi kwa amani, hatuhitaji kuchafua amani ya nchi yetu kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi. Yote kwa yote tunakubali kuleta timu, chochote kitakachotokea kwenye mchezo wa leo sisi tutakipokea, lakini itakuwa sosi na itakuwa changamoto kwa kuelekea kwenye msimu unaokuja. Yeah.
Sasa wewe mnahisi kwa nini mmefanya haya yote, kwamba mmekaa kimya? Kuna wale mashabiki ambao wanatoka mikoani pengine walitamani kuiona hii dabi, lakini walikuwa wanataka kauli kutoka kwenu, lakini matokeo yake mmekaa kimya mpaka inafika saa 6. Uone kama mmewanyima haki wale ambao walikuwa wanastahili kusafiri na kuja kutazama mchezo huu?
Kwa kanuni na sheria za mpira wa miguu zimeenda tofauti, watu wamezisirigina. Kama watu wamezisirigina, na sisi tunaenda hivyo hivyo kibishibishi. Kwa hiyo wana Simba kokote walipo, na sisi tunajua kwamba ni mafensa wao ambao wanatuamini kama kioo cha jamii, tunawapambania kiukweli, tunasaidiana na viongozi kwenye hili. Tunaomba tu watulie, waangalie mpira kupitia television, sawa? Mambo mengine yataendelea. Tulicheza mechi yetu ya mwisho hapa kwenye hatua ya makundi dhidi ya Constantine, sawa? Tunahitaji kwamba tuongoze kundi. Tulikuwa tuchafuzi wote, lakini tulikuwa lengo letu kuongoza kundi. Nawe namba 1, nani awe namba 2. Lakini tulicheza bila mashabiki. Nadhani kila mtu anatambua, tuliwekewa viskrini pale, Mwembe Makundi wenyewe wanapaita Mwembe Yanga, sasa hivi tunaita Mwembe Makundi. Tuliangalia mpira pale, lakini tulitamani kuja Benjamin Mkapa, lakini tukashindwa kuja kwa support wachezaji wetu, lakini yote kwa yote tulipata matokeo na tulienda kuongoza kundi. Kwa binafsi mashabiki wauchukulie mchezo huu wa dabi kama mchezo dhidi ya Constantine tu ambaye tulicheza Benjamin Mkapa. Haya yote yanatokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Au tuchukulie kuna mchezo tulicheza kipindi cha Covid hapa. Tulicheza pia bila mashabiki na tulishinda. Karibu goli 4 tulishinda. Kwa hiyo naamini kuingia kwa mashabiki wa Simba ni sehemu ya kuwapa chachu wachezaji wetu na kupambana na kuweza kupata matokeo. Naamini wana Simba watakuwepo hapa. Hata kama watakuwa wamefika wana Simba 200, watawakilisha wote wana Simba milioni 20 au milioni 30 ambayo wapo ndani ya Dar es Salaam na nje ya mipaka ya Dar es Salaam. Naamini wao watakuwepo, watawasupport wengine. Naamini baada ya kutangazwa Simba kuwa mabingwa, wote tutasherehekea kuanzia kesho na tutawafuata mashabiki na wanachama klabu ya Simba kokote pale walipo. Mimi naamini kwa waamuzi ambao wameandaliwa kuchezesha huu mchezo, waamuzi ambao wametoka Afrika Magharibi, naamini kama wataenda kusimamia sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, naamini dabi ya leo haitokuwa nyepesi hivyo, itakuwa ngumu, lakini naamini itaenda kuamuliwa kwa haki na sheria ambazo za mpira wa miguu. Naamini hilo. Na ndio maana mimi mwenyewe nimekuja hapa uwanjani. Mimi binafsi kama waamuzi wangekuwa kina Arajiga na nini, mimi hapa nisingekuja. Hata kama Simba wangeleta timu, ila mimi nisingekuja uwanjani. Nilisema kabisa sitokuja uwanjani na tiketi ninayo na ningegawa. Lakini binafsi nimekuja baada ya siku mbili kabla kusikia waamuzi wametangazwa kutoka Afrika Magharibi. Mimi hiyo ndio imenisukuma leo hii kuja Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba ujio wa marefari kutoka Misri pengine kulitoka shinikizo kutoka kwenye klabu yenu ya Simba Sports.
Ya siwezi jua, lakini pia inawezekana, lakini sina hakika na hilo. Inawezekana wao kama shirikisho washaona washayakoroga, wameamua tu kutafuta waamuzi kutoka sehemu nyingine ili mradi kutengeneza kitu fulani angalau kuwaridhisha Simba Sports. Lakini sijaamini moja kwa moja kama viongozi wa Simba wamesema kwamba wao wanahitaji waamuzi kutoka Afrika Magharibi. Ila naamini wao kama shirikisho washajua kwenye hili hawatumii kanuni na sheria, hii inatumika nguvu tu ya kinchi ili mradi mechi ikachezwe. Ndio hiki kinachoendelea, na ndio maana Simba wamekuwa kimya, hawajibu chochote. Sio kwamba wao walikuwa wahitaji mashabiki wao waje Dar es Salaam kuja kushuhudia timba yao. Ili yote kutokana na mechi jinsi ilivyo, ndio hivyo ipo kama hivi unapoona saizi mashabiki unawaona, lakini sio ile kawaida ya mashabiki kama tunavyoonaga kwenye dabi nyingine zozote. Saizi ni saa 7 inaelekea saa 8. Ungeona watu lukuki zaidi, lakini unaonekana watu wa kawaida kabisa kama mechi ya kawaida, lakini mechi ni kubwa, lakini leo hii inakwenda kuonekana mechi ya kawaida kutokana na jinsi gani na scenario gani ambayo inaendelea kwenye taifa letu. Yeah.
Uone kama Simba watakosa ile sapoti ya mashabiki kwa wachezaji wao, maanake huu ni mchezo mkubwa Mnandi. Hii tofauti na hata ile michezo ya kimataifa, lakini hii ni mtani wa jadi, ukifungwa msimu mzima unaumia.
Mimi naamini yote ni michezo mikubwa, kwa sababu ukisema mchezo mkubwa, mchezo wa dabi peke yake ungekuwa ukicheza unachukua pointi 6, ningeamini huu mchezo ni mkubwa. Huu ukubwa wake upo tu nje ya uwanja, una pressure kubwa kwa mashabiki na wanachama basi. Lakini naamini huu ni mchezo kama mchezo mwingine wa NBC Premier League. Ukishinda unachukua pointi 3, ukifungwa unakosa pointi 3, ukitoa sare unachukua pointi 1. Sidhani kama huu unaweza kuchukua pointi 10 kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, hii ni mchezo kama michezo mingine, pressure yake ipo kwa mashabiki, lakini viongozi wetu au wachezaji wetu washacheza michezo mikubwa barani Afrika wakiwa wana mashabiki lukuki, lakini bado wenyewe wakiwa wanafunga Wanageuza misikiti na makanisa. Nadhani ulikumbuka Mohamed wa tano pale wakati tunatolewa kwa matuta zidi ya ndugu zetu Wydad Casablanca ambaye msimu huu hapo kwenye kombe la mabara kule. Ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi naamini tumeshazoea hizo scenario. Wao watashangilia baadhi ya muda, baada ya muda tukishawachomeka mikuki kadhaa tu, hao wenyewe watakaa kimya na wataondoka, watatuacha sisi. Kama mechi yao ya finali na USM Alger hapa. Walipigwa chuma mbili hapa wakaondoka, wakaacha Waarabu wameshangilia mpaka kwenye picha wamekanyaga. Na walikuja 15. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wa Simba watakuja, at least tumekosa, tutafika hata 1000 2000 tutakuwepo. Sisi tutawakilisha mashabiki wengine wa Simba. Naamini haikuwa dhamira yetu, lakini ndio ishapangwa hivyo. Haina jeshi, lazima tukubali. Yeah.
Ni mchezo ambao wewe option moja tu kushinda alama tatu ili kutangazwa kuwa bingwa. Wakati huo Young Africans option mbili, kushinda ama kusuluhu. Unaona inaenda kuwa ngumu kiasi gani au inaenda kuwa na pressure kiasi gani kwa wachezaji wa timu yenu ya Simba Sports?
Kwanza kwa wachezaji wetu hawana pressure hata robo. Kama Elie Mpanzu alikuwa anahitaji mechi muda mrefu sana. Na mpaka sasa wakati Simba wanaposti na yeye ameposti kwenye peji yake akifurahia kwamba anaenda kuicheza dabi sasa ya Tanzania. Maana alikuja mara ya kwanza alikuwa benchi, hakucheza dabi kwa sababu alikuwa jukwaani, sababu alikuwa sajiliwa lakini dirisha lilishafungwa. Sasa hizi anaonekana sasa kaingia na dabi imekubalika, itachezwa na yeye amefurahia, ameposti. Maana naona leo nitamshuhudia Elie Mpanzu akiwa anaongozwa na waamuzi kutoka Cairo pale Misri na yule wa akiba akitokea Somalia. Mimi naamini binafsi wachezaji wa Simba wana confidence kubwa, tuna mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa. Naamini watakuja watapambana kwa ajili ya Simba ipate ubingwa, na naamini uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata ubingwa. Hao wamefanya ambushi na kila kitu, lakini naamini riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Wao wamefanya kila kitu, wameachiwa uwanja, wamefanya wanachokifanya wao, wengine wamelala hapo hapo uwanjani, lakini sisi tutaingia kwenye pitch, tutapata kile tunachostahili. Mimi sina shaka kwenye hilo. Tusubiri muda na utaongea, kwa sababu Simba wameposti watakuja mchana huu. Naamini sisi tupo tunawasubiri. Kutoka mapema niko hapa, kwa tunawasubiri kuja kwa support.
Shukrani.
Asante sana.